Watu tunasema hata katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo tunakwenda nayo hivi sasa, miongoni mwa vipaumbele tumezungumzia kwamba chama kimesema kwamba kitaielekeza serikali kuhakikisha inaendelea kudumisha amani, umoja na mshikamano, kwa sababu amani ndio msingi wa maendeleo. Na ndani ya siku 100 za Dr. Mwinyi tumeliona hilo ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Ndani ya uongozi wa Dr. Mwinyi, hizi siku 100 tulizonazo toka aapishwe kuongoza Zanzibar kwa mara ya pili, tunaiona amani imetaradadi, tunaiona amani imetawala kila kona, kila chochoro ndani ya mkoa wa Kusini Unguja. Wananchi wanajishughulisha na shughuli zao mbalimbali. Na haya yote tuliyozungumza hatuwezi kuyafikia bila ya kuwa na amani. Hatuwezi kuwa na afya, vituo vya afya, miundombinu wezeshi katika sekta ya afya bila ya amani. Hatuwezi kuwa na shule nzuri, hatuwezi kuwa na ufanisi wa wanafunzi shuleni wanapokwenda kujisomea na kadhalika bila ya kuwa na amani. Hatuwezi kupata miundombinu mizuri katika sekta ya michezo bila ya kuwa na amani. Na hatuwezi kuimarisha sekta za miundombinu bimaana barabara, madaraja bila ya kuwa na amani. So wanasema wataalamu kwa kwamba peace is a foundation of development, ndiyo msingi wa maendeleo. Ndani ya siku 100 za uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika mkoa wetu wa Kusini Unguja, amani imeendelea kutawala. Wananchi wanajishughulisha na shughuli zao mbalimbali za kujitafutia riziki na kujiletea maendeleo katika jamii yao. Wakulima wetu wa mpunga pale Cheju wasingeweza kwenda kulima shambani bila ya amani. Wafanyabiashara katika mkoa wa Kusini Unguja wasingeweza kufanya biashara bila ya amani. Kwa kweli tuna haki na tunastahiki kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuendelea kudumisha amani katika maeneo yote ikiwemo mkoa wetu wa Kusini Unguja. Ndugu wanahabari, kwa ujumla tumuombe sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema viongozi wetu, bimaana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar, akiwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa anayefanya kazi zake Zanzibar, na viongozi wote, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, waendelee kutuletea maendeleo katika maeneo yetu, tukiwemo sisi wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja. Tuendelee kuwaombea usiku na mchana, kwa sababu hakuna kiongozi bora tutakayeweza kumpata nje ya mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Maendeleo ya kweli, ufanisi wa kweli na viongozi bora watapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi na wala sio sehemu nyingine yoyote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini Unguja. Siku 100 za Dr. Mwinyi, maendeleo kwa mkoa wa Kusini Unguja.